Kazi ya mchungaji ni kupeleka kondoo kwenye malisho ya majani mabichi. Lakini kazi ya kondoo ni kufika kwenye malisho na kufunua kinywa kuanza kula. Hapo sasa sio kazi ya mchungaji tena. Kazi ya kondoo akifika mtoni afumbue kinywa anywe maji. Ukigoma, mimi sina la zaidi. Na ndio maana waweza kumpeleka ng'ombe mtoni akawa anayaangalia tu maji, akaenda machungani akawa anaziangalia tu nyasi. Hapo sasa huwezi kumtanua ng'ombe kinywa ukamlisha. Mimi nimemsihi Mungu anipe chakula. Kazi kwako kupokea. Amina. Nimemsihi Mungu kwamba nipe chakula. Kazi kwako kula au kuacha. Na kila alaye lazima awe na mabadiliko. Na kila anayetambua umuhimu wa chakula lazima awe na mabadiliko. Anayeona kabisa mzazi ameandaa chakula, ngoja nile, lazima awe na mabadiliko. Chakula chochote ambacho ameandaa mzazi kinafaa. Hayupo mzazi anayeandaa chakula ambacho hakimfai mtoto wake. Maana mzazi anatamani kuyaona maendeleo ya mtoto wake. Anatamani kuyaona makuzi ya mtoto wake. Anatamani akimpeleka kliniki aone kilo zinaongezeka. Hiyo ndio shauku ya mzazi. Vivyo hivyo mzazi wa kiroho anatamani kuona mtoto akiongezeka. Natamani kuona kile ambacho Mungu anatulisha kinatupa hatua. Ni ajabu na kweli kuona mtoto anakula alafu abadilike. Lazima ndani kutakuwa na ugonjwa. Ndani kutakuwa na dumuzi. Hapo sasa mzazi unatakiwa umsogeze mtoto, umpeleleze mtoto, umdadisi mtoto ana shida gani? Kwa nini hakui? Kwa nini haongezeki? Kwa nini maarifa ya kimungu hayaingii ndani yake? Kwa nini bado mtoto mchanga? Kwa nini anaongea kama mtoto mchanga wakati mimi nahesabu mtoto wangu ana miaka 2, mtoto wangu ana miaka 5? Najua huyu wa miaka 5 naanza na kumtuma. Tunawapima watoto. Akiwa mdogo naambia kaleta kijiko kile. Unakuta kweli ameleta kijiko, mzazi unafurahi. Namwambia kalete ungo. Analeta ungo, mzazi unafurahi. Unajua mwanangu ana hatua na akili pia zinakuwa. Anajua kutambua kijiko ni nini, ungo ni nini.
Inapendeza kama nini mbele za Mungu anapomwona mshirika aliyemwokoa anakuwa na kuongezeka, anafurahi. Na unapokuwa na kuongezeka, Mungu anaendelea kukubadilishia chakula. Sio mtoto na miaka 3 mnaendelea kumshikilia mdomo, mnabana na midomo ili ale. Usisubiri kwenye mambo ya kiroho tukubane mdomo. Usisubiri mambo ya kiroho tukulazimishe. Haya mambo ya kiroho ni faida yako wewe. Amen. Ni faida ya nani? Ni faida yako wewe. Mungu katuketisha hapa, anatufundisha ili tupate faida. Na kwa sababu Mungu anatufundisha tupate faida, kaa kama mwanafunzi anayejifunza, awe tayari kujibu maswali mtihani utakapokuja mbele yake. Sasa kuna watu kanisani anaona ni mahali pa kuja kupotezea muda. Hapana. Kusanya unachopewa kikufae kukua, kuongezeka, kuwa na misuli, kuwa na akili njema, kutambua jema na baya, na kuendelea kushinda hata kama utakuwa uko peke yako. Watoto wanaokuwa hata akiwa peke yake atatenda mema tu. Yaani hata wengine wote tusiwepo, ukabaki peke yako. Mtoto aliyelishwa chakula cha kiroho na alikubali kula, utamwona hata akiwa peke yake anakuwa na msimamo. Lakini mtoto mwingine kawa mkubwa bado mwambie wewe wewe, huo ni moto. Wewe wewe, hicho ni nini? Wewe wewe, hey. Kuna umri mtoto anajua huu ni moto unaunguza. Kuna umri mtoto anajua hili ni shimo nitatumbukia. Kuna umri mtoto anajua hiki chakula ni kigumu. Bwana apewe sifa sana. Nikusalimie kupitia jina la Yesu. Karibu sana kwenye nyumba ya Mungu. Kubali kufundishwa. Kubali kufundishwa. Lakini kila unapofundishwa, yeyote anayesimama mbele yako, yeyote, amini kwamba ni sauti ya Mungu. Utakuwa vizuri sana kiroho. Acha zile dharau za kibinadamu za kuchagua watu. Acha, utakufa. Pengine yule unayemdharau ndio kabeba dozi ya kutibu tatizo lako. Acha kudharau, aliyesimama mbele yangu ni fulani, sijamuelewa. Acha hiyo hali. Bwana apewe sifa wapendwa. Ijue sauti ya mchungaji wako. Amina wapendwa, eh? Ijue sauti ya mchungaji wako, na mimi niijue sauti ya kondoo wangu. Mida mingine naweza nikawa nimetulia mahali naisikia sauti ya kondoo inapiga kelele, lazima niingie magotini. Mungu, mbona hii sauti inanijia? Kuna nini Bwana? Sauti zenu nazijua, vilio vyenu huwa navijua, na unapopita napajua. Mi kazi yangu ni kumwambia Mungu, fanya hili, tenda hili, fanya hili, tenda hili Bwana. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Watumishi wa Bwana, haleluya.
Narudia tena, haleluya. Mungu amenipa somo. Kama halitakufaa leo, litakufaa kesho. Wewe lichukue tu. Inawezekana leo ukasema mimi ile halinifai. Lichukue tu. Weka akiba. Kesho litakufaa. Kesho litakusaidia. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru. Baba Mungu, nakuinua na kutukuza na kuadhimisha kwa kuwa wewe kwetu ni mwema. Nimesimama mtumwa na mtumishi wako mbele ya watu hawa, mbele ya makutano haya Bwana, mbele ya watu uliowaita na kuwanunua kwa thamani kubwa. Nami Bwana umeniweka kusimama mbele yao. Utanipa neema na kibali cha kusema kile ambacho umenipa. Naomba Bwana unitie nguvu, nisaidie. Nikazinene siri hizi Bwana kwa kadri Roho Mtakatifu unataka. Mwalimu wa kweli, Roho Mtakatifu, sema na kanisa. Mwalimu mkuu Roho Mtakatifu, nena nami. Mwalimu mkuu Roho Mtakatifu, fikisha ujumbe huu. Mimi nitie nguvu kusimama mbele ya watu wako, nipe kinywa cha usemi Bwana. Wasaidie ndugu zangu hawa kufungua mioyo na kupokea. Tumekwisha kukusanyika kwenye uwanda mzuri wenye majani mabichi. Tumekusanyika kwenye uwanda mzuri wenye vijito vya maji. Bwana, tupe kula, tupe kunywa. E Mtakatifu, ikibidi na vingine tufungashe kwenda navyo nyumbani. Bwana Mungu, nisaidie mimi, nisaidie kanisa lako. Kwa Bwana wangu Yesu, Baba, nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Twende kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12. Yoeli sura ya 2 na ule mstari wa 12. Aliyefika anayeweza kutusomea na asome. Ukimaliza hiyo Yoeli 2:12 utakwenda Yoeli 2 hiyo hiyo 28 mpaka 29. Tutakwenda tena Yoeli 1:8-14. Twende Yoeli 2:12. Karibu.
Yoeli 2:12. Yoeli 12, Yoeli 2 mstari wa 12, maandiko yanasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea.
Ndio.
Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu. Kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya.
Asante. Nenda 2 hiyo hiyo 28 mpaka 29.
Yoeli 2:28 nayo inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. 29 Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Nenda Yoeli 1 mstari wa 8
Yoeli 1 mstari wa 8,
mpaka 14.
maandiko yanasema hivi: ombolea kama mwanamwali avaaye magunia kwa ajili ya mume wa ujana wake. Sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimekatiliwa mbali na nyumba ya Bwana. Hao makuhani wahudumu wa Bwana wanaomboleza. Shamba limeharibika, nchi inaomboleza, maana nafaka imeharibika, divai mpya imekauka, mafuta yamepunguka.
Tahayarini enyi wakulima, pigeni yowe enyi watunzaji wa mizabibu, kwa ajili ya ngano na shairi, maana mavuno ya mashamba yamepotea. Mzabibu umesinyaa, mtini nao umevia, nao mkomamanga na mtende na mtofaa. Naam, miti yote ya mashamba imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu. Jikazeni mkaomboleze, enyi makuhani, pigeni yowe, enyi wahudumu wa madhabahu. Njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa sababu sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu. Takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanyike wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana.
Asante. Aya, watoto kama wanatoka watoke haraka. Kila mtu aliyekaa jirani na mtoto amruhusu mtoto aende na walimu wao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama unaandika, andika ndani ya machozi lipo jibu. Kama unaandika kichwa cha somo, andika ndani ya machozi liko jibu. Wakati huo huo, CJ Moto mnanitafutia andiko linalosema Yesu akalia machozi. CJ Moto, wakati mnanitafutia andiko linasema Yesu akalia machozi. Kama yupo aliyefika hilo andiko, soma. Yesu akalia machozi. CJ Moto, tunalo neno, tuna nguvu, tumemshinda shetani. Pesa tunazo na chenji inabaki. Nitafutieni andiko linasema Yesu akalia machozi. Baada ya Yesu kulia machozi, anasogelea kaburi la Lazaro. Anamwambia Lazaro, toka huko nje. Lakini alianza kwa kulia. Analia Yesu machozi. Baada ya hapo anasema Lazaro, toka huko nje. Lazaro anatoka nje akiwa hai. Mtu aliyekuwa amekufa na siku 4 kaburini. Kibinadamu alianza na kunuka, hata dada zake walisema, Bwana Yesu, huyu yuko kaburini siku 4, ina maana ananuka. Lakini Yesu anafika kaburini, analia machozi. Baada ya kulia machozi, anasema Lazaro, toka huko nje. Lakini ukiendelea kutafuta siri ya maombolezo, utakutana na Ninawi walifunga, wakaomba, wakalia, Mungu kutoka mbinguni akasikia. Ukirejea tena kwenye maandiko unakutana na wana wa Israeli. Mungu anasema kilio chenu kimefika mbinguni, nami nitashuka niwakomboe. Kwa hiyo ndani ya machozi liko jibu. Yako machozi ya uchungu wa kibinadamu, siyaongelei hayo. Yako machozi ya mtu kapoteza mtu, kapoteza kitu, kapoteza mali, siongelei hiyo. Naongelea machozi yanayompeleka mtu kwenye toba ya kweli. Naongelea machozi yanayompeleka mtu kuamsha kitu kilichokuwa hakipo. Naongelea machozi yanayoambatana na mzigo. Aliyepata andiko la Yesu akalia machozi. Simama usome.
Asifiwe.
Rudia tena kusema Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 33. Basi Yesu
Rudia tena mwanangu, hivi tukija Jumatano hilo hilo tukiwauliza hawataliona. Rudia tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 33, maandiko yanasema, basi Yesu alipomwona analia.
Rudia tena.
33. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Mstari wa 35.
Asante. Yesu akalia machozi ni mstari wa ngapi?
35.
Ehe. Yesu akafanya nini?
Akalia machozi.
Siku hizi mmekuwa wastaarabu sana. Sasa hivi kuna vitu tumepoteza. Sasa hivi tumekubali kutembea jangwani. Tumesahau kwamba imani yetu hii ni imani ya kulia. Kitabu cha Joeli anasema, omboleza kama mwanamwali aliyefiwa na mume wa ujana wake. Vaa nguo za magunia. Enyi makuhani mnaohudumu madhabahuni pa Bwana, njoni tuomboleze. Tuna haja gani ya kulia? Tuna haja gani ya kuwa na siku za kulia? Tuna haja gani ya kutoa machozi? Ni kwa sababu hujajua. Lakini ukijua utahakikisha na mto wako unaolalia unaloana machozi. Tulipo ni pagumu kuliko unavyofikiri, na tunakokwenda ni kugumu zaidi kuliko unavyoona. Na kama Mungu angekujalia macho ya tunakokwenda, ndiko kule linakuja andiko linalosema hivi: mwanaume mmoja atatakwa na wanawake 7. Kwa nini? Idadi ya wanaume wameipunguza wanaume wenyewe. Tulikuwa na wanaume 8 ambao wangeoa wanawake 8. Matokeo yake hao wanaume 8 wameoana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hapo wanawake 8 wamekosa wababa wa kuendelea kuleta uzao duniani. Nani asilie hapo? Nani asiomboleze? Kuona watu ufahamu umeibiwa kabisa. Mwanaume anaoa mwanaume mwenzie, alafu kizazi kitakuweje sasa? Huyo mtoto wa kiume, kijana ambaye Mungu amemuumba yuko vizuri kabisa, kaingia ibilisi kwenye akili yake, ameiba ufahamu, amekubali akae bila uzao duniani, aishi na mtu wa jinsia moja, alafu nisilie. Nini kinachoendelea? Haitoshi, haitoshi inapotokea mwanaume baba mzazi Mama anaenda kisimani, anamwambia nitizamiage mtoto, mtoto wa miaka 2. Baba anamgeuza yule mtoto ni mke. Nisilie, nisilie, mtoto analalamika, baba anafanya vitendo vya ajabu kwa mtoto mdogo. Nisilie. Sasa Joeli anasema ombolezeni, anasema lieni, anasema jikusanyeni muombe, kwa kuwa leo halijaingia nyumbani mwangu bado, lakini liko njiani. Haleluya, liko njiani. Ni kweli halijaingia nyumbani mwako, lakini masikio yanasikia nini? Macho yanaona nini? Inapofika mahali binadamu anageuka, anamchinja mwenzie kama mnyama. Ni kweli halijafika, ni kweli kwako halijafika, lakini Mungu kaliacha kanisa duniani liombe tena kwa kuomboleza. Leo mmekauka, hamtaki kulia, hamtaki kuomboleza, hamtaki kuwa na maombi ambayo yatasababisha Mungu mbinguni asimame aseme naam, kuna watu wanalia. Tunaomba kistaarabu. Hapana, sisi tuliofikia miisho hii, nakwambia hatuko salama. Yaani tuliofikia kizazi hiki, unapolisikia liko kwa jirani, basi ujue lina miguu, linatembea. Na kwa sababu linatembea, kwa nini litufike? Wakati Baba yetu aliye mbinguni anasema tafuteni wanawake stadi waje waombe, maana mauti imepanda madirishani inawajiria nyinyi. Kwani wewe una nini cha zaidi kuliko mwanamke mwenzio anayelia? Nilimwangalia mama mmoja anaomboleza, anaomboleza, anasema mwanangu ameuawa kikatili wakati alikuwa ni mtoto mpole, mtoto hana utukutu kwenye familia, lakini amekutana na watu wenye roho ngumu, wamemgawasha vipande vipande, na waliofanya hivyo ni wanadamu. Na sisi tuko kwenye dunia hii bado hatujaondoka. Ni heri basi Mungu angetutengea kakisiwa ketu, kwamba mbona sisi tuko kwenye kakisiwa fulani hawawezi kufika huku. Kazi aliyotuachia Mungu kama kanisa, anasema tukiona ukuta wa nyumbani kwetu umebomolewa, tukiona maadili ya watu yamebomoka, tukiona ubinadamu umebomoka, basi wewe mwenye watoto watatu, mwenye watoto wawili, uliye zaidi ya mwenye mtoto mmoja, kwa sababu kila mtoto anataka machozi yako ili awe salama. Amen. Kila mtoto, kila ndugu, kila rafiki anataka machozi yako. Anasema ombolezeni mlie, kwa kuwa yanayokuja kwenye macho yetu hayafai hata kuyatazama. Mambo yanayokwenda kwa vijana wetu, unapokutana na kijana unayemjua alafu baadaye amechizika, yuko barabarani anaongea peke yake eti kwa sababu ya madawa ya kulevya. Alafu wewe uliye salama unakula, unakunywa, unastarehe. Nani ataliokoa taifa letu? Nani ataliombea taifa letu? Nani atawaombea vijana wetu? Nani atawaombea mabinti zetu? Nani atawaombea watoto wetu? Nani atawaombea? Nilishangaa siku moja nasoma mahali anasema dereva anayepeleka watoto shule kamrudi mtoto wa darasa la pili. Dereva uliyemwamini amfikishe mtoto shule. Lakini nikaja nikashangaa, Yaliyopotea kwetu. Tumepoteza maombi ya kina. Tumepoteza maombi yanayoambatana na maombolezo. Tumekuwa jangwani, wakame haijatokea. Lakini nani ataleta mabadiliko? Sheria ya taifa letu imejitahidi kukaza kwamba tutawatupa ndani miaka 30, tutamtupa ndani maisha yake yote, lakini bado wanaendelea. Nani afanye? Atafanya Mungu kama tutaomba. Haleluya. Ni Mungu peke yake. Yaani saa hizi amebaki Mungu. Unajua amebaki Mungu eh? Kabaki Mungu kutusaidia. Sisi ndio wale waliosaidiwa na Mungu. Sisi ndio wale wanaohifadhi ndugu zetu wawe salama. Sisi ndio wale nyumba zetu bado zina kicheko, bado tuna amani ya kweli. Ni kwa sababu Mungu amesimama kutusaidia. Silaha yetu watumishi wa Mungu ni maombi. Anasema ombolezeni, lieni, muone kama mimi Mungu sintageuka na kuwatazama. Hebu ifike mahali tupunguze raha ya mwili. Najua mwili unataka raha. Mwili hautaki kusikia njaa inaunguruma, hautaki mwili. Lakini wimbi la mabaya litaondoka kwa maombi. Yesu atatuhifadhi salama kwa maombi. Bwana apewe sifa. Yesu anafika kaburini. Alipofika tu kaburini Yesu akalia. Lakini ukisoma Luka hiyo hiyo, kuna mahali Yesu amepanda mwanapunda, anateremka, anaiona Yerusalemu ilivyoharibika. Anawaona watu walivyostarehe, anaona watu walivyojisahau, analia machozi, anasema laiti binadamu ungejua ya kupasayo leo. Hivi yanayokupasa leo unayajua? Ya kupasayo leo unayajua? Akasema laiti mngejua, leo ndio ulikuwa wakati wenu wa kulia. Leo ulikuwa wakati wenu wa kuomboleza. Leo ulikuwa wakati wenu wa kuhakikisha kila mtoto anaombewa. Watoto wamezaliwa ni wazuri, wana mvuto, umeletewa na zawadi, wanakuambia hongera. Katamaliza darasa la 7, wenzio watakuletea hongera. Lakini je, anakokwenda mtoto kuna usalama kiasi gani? Joeli anasema tukiomboleza Mungu atamimina roho juu ya wanawake na wanaume, juu ya watoto wetu wa kike na wa kiume. Watoto wetu badala ya kuvuta bangi watakwenda kutabiri. Amen. Watoto wetu badala ya kwenda kujidunga sindano watakwenda watatabiri. Lakini bado anasema vijana wetu badala ya kwenda kwenye madangulo au vijiwe vibaya wataona maono. Hawa watoto hao, yaani watakuwa ndani ya dunia iliyoharibika, lakini Mungu atawatunza. Maana mama unaomboleza, baba anaomboleza, kanisa linaomboleza, watoto watakuwa salama. Utashangaa mtoto wako amekuwa muona maono ya kiutumishi, anaona maono, anasema pasta, tukafungue tawi Ngerewara tumtumikie Mungu. Utashangaa mtoto wako anakuwa mwimbaji maarufu. Utashangaa mtoto wako anadumu hekaluni. Utashangaa mtoto wako ni mpiga kinanda. Tusilegee kwa kuwa tumepewa wajibu.
Na hili jukumu alilotupa Mungu ametutangazia tukiwa tuna akili timamu, tena tukiwa watu wazima. Akatoa tangazo Mungu kwamba tukiomboleza atammimina Roho. Sasa akimimina Roho Mtakatifu juu yetu, tutaona maono. Wazee hawatakuwa na upumbavu. Wazee, kuna wazee wapumbavu, kuna wazee wako nyumbani mwetu wajinga, kuna wazee wamekataa kuuona uzee. Lakini tukimiminiwa Roho, wazee wataota ndoto za kimungu, wataota ndoto za kimungu. Hatutaona tabu kumwambia mjomba baki na mtoto. Hatutaona tabu kumwambia kaka baki na mtoto, maana wamemiminiwa Roho, maana wamejazwa nguvu ya kimungu inayokataza kutenda mabaya. Ainuliwe Mungu. Mnafikiri kwa nini tunajitahidi kuhimiza watoto wawe kanisani? Ni kwa sababu usalama wa uzazi wetu ni kwa Mungu. Yaani hata ungelikuwa na babu zako bingwa wa mitishamba, bingwa wa uaguzi, bado hawana nguvu kama alionayo Mungu. Kwa hiyo watoto wetu wakae kwa Mungu. Tena aliposimama mwalimu wa watoto akasema, jamani, wapeni watoto sadaka. Sadaka inaleta ulinzi kwa mtoto. Sadaka inamlinda mtoto. Tena mfundishe, mwambie sadaka itakusababishia ulinzi. Akiwa shuleni atakuwa salama, akiwa njiani atakuwa salama, akiwa katikati ya familia iliyoharibika atakuwa salama. Hata ukimwacha kwa babu, ukimwacha kwa bibi, ataenda atarudi salama. Fundishe mtoto kutoa sadaka. Tena kama una watoto wengi, anza kuandaa Jumatatu mwekee mmoja. Ukiokoteza tena Jumanne mwekee mwingine. Kwanza utaonekana mzazi umejali, lakini bado utakuwa unamfundisha mtoto imani yetu. Hatapotea hata atakapokuwa mzee. Haleluya. Tusisubiri mwalimu aseme. Mfundishe mtoto, mwambie mwanangu, usitoke bila sadaka. Wajukuu zangu hawatoki, ulikuwa bafuni watakusubiri mpaka wapewe sadaka. Bibi sadaka, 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 bibi sadaka. Ikifika siku ya kuja zoezi, bibi tunaenda zoezi, nauli, nauli, nauli. Sasa utashangaa mzazi mwingine, hivi wewe mtoto hali yetu naijua, hebu katulie huko. Lakini mambo ya shule unajitahidi, si ndio? Si elimu ya dunia hii tunajitahidi jamani. Watoto wetu wanasoma, wengine ada milioni 1 na kitu, lakini hujawahi kumwambia mtoto leo katoe sadaka shilingi 10,000, hujawahi. Kwa hiyo yeye atakalili kwamba Mungu wetu ni wa 200. Mungu wetu ni wa shilingi ngapi? Si ndio ulivyomfundisha? Zikikutembelea mpe mtoto, mwambie Mungu tunampaga hela kubwa ili atufanyie mambo makubwa. Huyo mtoto hayo mafundisho hata atakapokuwa mzee hata yaacha. Amen. Mungu ameahidi kutumiminia Roho sisi na watoto wetu. Lakini watoto wetu wakutwe wapi ili wamiminiwe Roho? Siku moja nilisimama hapa kwa uchungu mkubwa, nikaongea na mzee wangu wa kanisa fulani, nikamwambia mtoto fulani akiwa shule ya msingi ndio alikuwa anafagia hili kanisa, tena likiwa vumbi, hatujaweka hata hii sakafu. Nikamuuliza, leo mbona simuoni? Umemgawia nani mtoto? Hivi kuna watu tumewacha watoto nyumbani, unasema amekataa. Haya, dunia imepanua mdomo.
Tena mtoto wa mteule akikutwa ndio shetani atoi nafasi ya kumrudisha, maana mama yake baba yake mnashinda sasa kwa jina la Yesu. Hivi unapokemea pepo litoke wakati na mtoto yuko huko huko duniani hujamleta kufichama, inakuweje sasa? Bwana apewe sifa. Nasema hivi, Mungu ameahidi kutumiminia roho sisi na watoto wetu. Hao watoto nao wana wameshindikana, itakuwa vyombo vya Bwana. Yaani kabisa, mimi ndio ninaloliona. Endelea kumwambia mtoto wewe ni mtumishi wa Mungu. Yaani muda mwingine kaa na mtoto wako, mwambie mwanangu, kwa kuwa mimi mama yako ni mtumishi wa Mungu na wewe ni mtumishi wa Mungu. Hata kama unamwona ameharibika kiasi gani, mtabirie. Mwambie wewe ni mtumishi wa Mungu, utakuja kufaa nyumbani mwa Mungu. Swala ni muda tu. Yaani swala ni kipindi cha kusubiri. Hebu tumngoje Mungu kwa saburi, tuone kama atatuacha. Ana agano na sisi Mungu. Amesema akiniokoa mimi ataniokoa na nyumba yangu. Lishikilie hilo agano. Mungu asemaji uongo, hajawahi kusema uongo. Kaniokoa mimi, ataniokoa na nyumba yangu. Nimemwambia Mungu, utaokoa watoto wangu na kizazi changu cha pili na cha tatu mpaka cha nne. Yaani huu mtiririko wa kiroho ulionao ni bomba au chemichemi inaenda, labda wewe uizimishe. Kuna watu huwa wanazimisha, anasema nimechoka. Ukichoka umepoteza na kizazi kilichokuwa kinakutegemea. Si niliwaambia Daudi alipotembea vizuri akakumbuka mtoto wake Sulemani, akafanya mambo makubwa Sulemani, lakini huko nyuma alikuwa mbaya ajabu Sulemani. Ila kwa ajili ya utumishi wa Daudi, Mungu akasema, Daudi, hutanijengea nyumba wewe, atakuja kujenga mtoto wako. Nasema hivi, tunatamani watoto wetu wawe maradufu kiroho. Amen. Yaani wewe inawezekana hukufanya vizuri, watoto wetu wafanye vizuri, wajukuu zetu wafanye vizuri, ili Mungu wetu tumtambue. Anasema anatoka imani kwenda imani, utukufu kwenda utukufu, si ndio? Mungu habaki pale pale. Mungu ana vitu vinavyokuwa. Sasa nataka kusema nini mchana wa leo? Nataka kusema hivi, nikikutangazia maombi, acha kutegea. Ukitegea unaitegea nafsi yako na watoto wako. Nikikutangazia maombi ni kwa faida yako. Hivi waliosimama hapa kwamba nilinusulika hiki, nilinusulika hiki, nilinusulika, unafikiri kwa ajili ya nini? Ujanja wao wamesema ni Mungu. Sasa tunataka Mungu atupeleke mpaka mwisho wa mwaka huu tukiwa salama, na hatuendi bila mkono wa Mungu. Mungu atupeleke tuwe salama na watoto wetu tuwe salama, kanisa liwe salama. Wapendwa, kanisa liwe salama. Acha uzembe wa kukataa kuikusanya nguvu. Acha visababu ambavyo havipimiki. Unajua kuna sababu zingine hazina mizani, hazina mizani kabisa. Mteja aliniita nimpelekee kitenge pale, ndio maana sikuja ibada. Hivi kwenye mzani inapimika? Inapimika? Ulipeleka kitenge, faida shilingi ngapi hicho kitenge? Utaona sasa faida shilingi 4,000. Alafu imemaliza shida. Hivi mnafikiri kwa nini walokole wengi shida haziishi? Hatuna nidhamu na Mungu wetu. Andika hivyo hivyo, sijafika mbali kwa sababu sina nidhamu na Mungu wangu. Sio na mchungaji, hapana, mimi ni mtu. Sina nidhamu na Mungu wangu, ndio maana sijafika mbali. Muogope Mungu kuliko mwanadamu awaye yeyote. Naeleweka eh? Si naeleweka eh? Watu ambao umeenda shule Ukiambiwa kengele ya namba inagonga saa 1 kamili, na usipohesabu namba unatandikwa. Watu walikuwa waaminifu, haijatokea. Lakini mbona mimi mzazi wenu nawaambia jitahidini kuwahi kwenye nyumba ya Mungu. Hebu fululiza kuwahi, alafu ufike mahali uone kama kuna milango mingine haifunguki. Unajua milango mingine inakusubiri uwe mwaminifu katika kuwahi. Uone kama Mungu hata kufungulia milango ya mbinguni. Bwana apewe sifa nyingi. Bwana ainuliwe sana. Tukiomboleza atarudisha yaliyoliwa na palale. Tukiomboleza atarudisha yaliyoliwa na madumadu. Lakini maombolezo yanasababisha toba ya kweli. Maombolezo yanatufanya kile nilichotubu leo sirudii tena. Ndio maana ya toba. Amen. Mtu akisema ana toba, nikikosea leo sirudii tena, ndio maana ya toba. Na ndio maana ya kumheshimu Mungu, kwamba nikiomba rehema leo, Mungu nisamee, nisirudie tena kuchelewa. Mungu nisamee, nisirudie kukuibia fungu la 10. Hutakiwi kurudia. Sasa ili usirudie kuwa muombolezaji, ombea kile ulichokiri. Maana ukikiri shetani atakuja kukujaribu. Bwana apewe sifa. Mtu mwenye toba ya kweli akitubu harudii kwenye lile kosa. Mtu mwenye toba ya kweli hasemi alisema mzee wa kanisa, alisema shemasi, anasema alisema Mungu. Hebu jitahidini ili Mungu afidie zile siku za hasara. Kuna watu miaka fulani mlitembea katika magonjwa, hukufaidi ule mwaka. Mungu anasema atafidia miaka yetu ya hasara. Atarudisha siku zetu zilizoliwa na palale. Kuna siku zililiwa na palale, palale akabakiza likaja limadumadu, madumadu akabakiza akaja panzi. Yaani wote hao wanatafuna kile kitu chako cha faida. Mungu anasema atarudisha hizo siku, zitarudi. Bwana apewe sifa, wapendwa wangu. Mungu atupe roho ya toba ya kweli, lakini Mungu arudishe kanisa mahali pake. Hili ni kanisa la kulia. Ukiona hujalia sema hivi, mimi kweli ni miongoni mwa kanisa. Tulifundishwa Jumatano kwamba wewe ni kanisa, si ndio? Sasa kama mimi ni kanisa, na kanisa, siri kubwa ya kanisa ni maombolezo, ili vitu vichipue. Maombolezo, watu waokolewe. Maombolezo, walio nje waje ndani. Unafikiri utamzaa mtoto wa kiroho kwa maombi ya starehe kama hayo? Unataka kumzaa mtoto kiroho? Huwezi kumzaa mtoto kiroho kwa maombi ya starehe. Lazima uumbe uchungu, lazima uomboleze. Wamama wanaoendaga leba wanajua kuna kipindi cha kulia alafu machozi hayatoki, lakini mtoto azaliwe. Vivyo hivyo watoto wa kiroho tuwatabikie kwa maombolezo, kwa kulia. Una jambo lolote linakusumbua, yako majibu ya Mungu ndani ya machozi. Bwana apewe sifa sana. Oh, kulia unajua ni uchanga, wachanga ndio wanaliaga. Kweli? Wewe umekuwa Nakwambia omboleza, uone kama Mungu hatakutendea. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa wapendwa. Wanaume huwa hatulii. Sasa naona lialia kama mwanamke. Kulia tumeambiwa wanawake. Sasa Yesu alilia machozi. Yesu alikuwa mwanamke mwanaume? Be? Kwa hiyo wewe umezidi. Kwa sababu wewe una mke, Yesu hakuwa na mke.
Kwa sababu una watoto, Yesu hakuwa na watoto. Hapana. Yesu alikuwa anakuachia mfano, na we mwanaume lia ili vilivyopotea virudi. Ehe, tusimame wapendwa. Kama liko sikio la kusikia, kama uko moyo wa kuelewa, we huduma ndani yako inapotea, umenyamaza. Mwaka umeisha hujamtumikia Mungu, umenyamaza. Elisha alipodondosha chuma cha shoka mtoni, alipiga kelele, alisema, ole wangu mama yangu, shoka lenyewe nilikuwa nimeazima. Eliya akatokea mara moja akamsaidia, chuma kikaelea, akamwambia chukua chuma. Kuna huduma umeidondosha mtoni. Kuna kazi Mungu alikupa uifanye, imedondokea mtoni, alafu umekaa kimya. Piga kelele, Elisha alete fimbo, ayaguse yale maji, yafanye chuma kuelea. Si Mungu arudishe huduma uliokuwa nayo. Si Mungu arudishe karama. Si Mungu akurudishie karama za Roho. Na karama haziji vivi hivi mpaka wewe mwenye kuhitaji karama uwe na kiu ya kweli. Nakupa tafakari. Nakupa tafakari. Umekuja nyumbani mwa Mungu kufanya nini? Umetoka nyumbani, umeacha shughuli zako nyingi, ulikuja kufanya nini? Kuangalia ujiti ukitikiswa? Kama ulikuja Mungu akufundishe, hayo ndio ambayo amekufundisha leo. Kama ulikuja Mungu aseme na wewe, hayo ndio Mungu kasema na wewe. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi.
Hivi ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda. Mnyunyizi, Njoo. Njoo. Njoo na mzigo wako. Njoo na mzigo ukiwa unaomba. Njoo na mzigo ukiwa unaomba. Uwe unaomba. Na wengine huko sijasema mnyamaze kuomba. Na wataka wenye mizigo. Uje unaomba, uje unaomba. Uje unamwambia Yesu unataka nini? Nakupenda. Nakupenda. Mnyunyizi wangu, nakupenda. Nakupenda. Yes. Nakupenda. Mnyunyizi wangu, nakupenda. Nakupenda. Mnyunyizi wangu. Kama Yesu alimfufua Lazaro, kama Yesu alimwambia Lazaro toka kaburini, atakusaidia, atapigana, atapambana. Rinaboka shaka rika, kila mzigo mzito, kila jaribu zito, kila maumivu mazito, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana na akusikie, Bwana na akuguse, Bwana na akuponye kwa jina la Yesu aishiye milele. Kila mzigo, kila shida, kila milango iliyofungwa, kila laana nazing'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa kwa jina la Yesu. Mungu nakusaidie. Analo jibu lako leo. Analo jibu lako leo. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nasimama mbele yako Mungu. Mwangalie binti huyu. Angalia kiu yake na shauku yake. Katika jina la Yesu. Bwana na akusaidie. Bwana na akupokee mzigo mzito. Ayatua mzigo. Ayatua. Ayatua hilo lililokulemea. Liachilie, liachilie. Liachilie kwa jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba uonaye sirini, uchunguzaye mioyo na viuno, kwa jina la Yesu Kristo. Mwangalie mwanamke huyu. Wewe ni baba wa wajane, unalisha, unavalisha, unalisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mtumishi wako tunampaka mafuta, nang'oa kila mapando mabaya, nang'oa roho ya madhaifu, nang'oa roho ya mateso, nang'oa huzuni na mafadhaiko. Bwana, unalo jibu la binti huyu. Yesu, unalo jibu la binti huyu. Kwa jina la Yesu, pokea. Kwa jina la Yesu, pokea. Haya, tua mzigo. Yesu yuko mbele yako, tua mzigo. Achilia mzigo kwa jina la Yesu. Haya, achilia huo mzigo, achilia huo mzigo. Mpe Yesu, mpe Yesu, mpe Yesu. Haya, mpe, haya, mpe, haya, mpe. Tua, tua, tua mzigo, tua mzigo. Haya, tua, haya, tua, tua kwa jina la Yesu, tua kwa jina la Yesu, tua kwa jina la Yesu. Mtwishe Yesu fadhaa zako zote. Mtwishe Yesu fadhaa zako zote kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mateso, nakuamuru kwa jina la Yesu. Haya, ondoka. Roho za mateso, roho ya udhaifu, roho ya maonezi, roho ya maonezi, roho ya maonezi. Aondoka, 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 aondoka kwa jina la Yesu. Aondoka. Nakuamuru, nakuamuru, nakuamuru. Aondoka, ondoka, aondoka, aondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, panda uende, panda uende, panda uende, panda uende, panda uende. Anenda, nenda, anenda. Ondoka tumboni, ondoka, ondoka, ondoka kifuani, ondoka kwenye via vya uzazi, ondoka. Ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Aondoka, aondoka, aondoka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ansura, Maimuna, toka, toka, aondoka, aondoka, aondoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, kama ziko roho, haya, nakuamuru nenda, nakuamuru, nakuamuru, atoka kwa jina la Yesu. Achilia tumbo lake, achilia kifua, achilia via vya uzazi, achilia mgongo, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aishiye milele Yesu. Nimeweka mikono yangu juu yake, kila mzigo mzito, kila maswali magumu, kila swali gumu, kama ziko Kuinuliwa katika jina la Yesu. Haya, toka. Haya, ondoka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napisha. Natoka. Achia. Achia.
Bwana wetu Yesu.
Achia.
Baba,
Achia.
kama kuna nguvu tofauti,
Achia. Achia.
kama kuna nguvu tofauti, naiamuru. Haya, panda uende, panda uende, panda uende kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Haya, panda uende. Hapa huwezi kufichama, hapa huwezi kutulia. Anzula, haya, ondoka, ondoka. Haya, panda uende, panda uende, panda uende, panda uende. Roho ya mateso, roho ya maonezi, roho ya dhuluma, na kuamuru kwa jina la Yesu, mwache binti awe huru. Pokea binti kwa jina la Yesu. Baba wa milele, Mfalme wa ajabu, uonaye siri hii, unamjua binti huyu kuliko. Tembelea Bwana mwili wake, angalia haja ya moyo wake, fanya ziara katika mwili wake Bwana, mtendee mambo makubwa ya ajabu. Anakuhitaji kwa ajili yake, anakuhitaji kwa ajili ya familia yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtoto afunguliwe, mtoto awe mzima. Yesu alilipa deni msalabani, alimlipia mtoto huyu. Yesu alilipa deni, Yesu alilipa deni, Yesu alilipa deni. Kama ziko nguvu kinyume cha nguvu za Mungu, na kuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mtoto uwe mzima kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu ni Baba. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Hakuna jambo laweza kufichama mbele yake. Kama ziko roho zozote zinazonyemelea mwili huu, Kristo Yesu fanya ziara katika mwili huu. Kwa jina la Yesu Kristo naamuru nguvu za giza zote, mizimu ya mababu, roho za kutumwa, katika jina la Yesu Kristo, binti uwe mzima kwa jina la Yesu. Tumshangilie Mungu wetu. Basi kwa muda huu nikuombe ukae kwa dakika chache. Katibu.